Mimi ni mwema kama wewe. Naomba unipatie kwa kitabu.
Siwezi kukupatia kitabu kwa sababu kitabu ni haki yangu na kitabu ndiyo tiba ya watu wangu.
Mimi sijui kama haki yako. Naomba kwa kitabu. Ulivyokifungua kwa kitabu, mimi nilijua kama ukifungua kwa kitabu. Na naomba kwa kitabu, kuna watu wangu wanaumwa sana. Naomba uwasaidie, naomba kwa kitabu.
Jamani jitu, jitu, jitu la ajabu. Jamani jitu, jitu, linaua watu. Oh.
Tede,
Ndo mimi. Wewe nani mwenzangu?
mimi ni baba yako.
Babangu?
Naam.
Babangu yupi?
Mimi ni baba yako mzazi.
Oh. Wewe ndo baba mbaya ulionitelekeza mwanao kwa mdogo wake?
Hapana mwanangu, mimi sijakutelekeza. Nilikuacha kwenye mikono sahihi kwamba kujua yule mimi ni ndugu yangu wa damu aliyotoka tumbo moja mimi na yeye.
Na imani ujumbe wangu umeupata na mimi ujumbe wako niliupata vizuri tu. Aliyokuambia hajakuongopea. Yako sahihi kabisa. Mimi babangu unayojua alionilea, babangu ni mdogo.
Mjomba, kwani kaka yuko wapi? Maana sijamuona siku hizi.
Kaka yako bwana yupo, lakini nimemtuma mbali sana. Kuna mzigo akanichukulie.
Sawa, anataka kuniaga?
Hapo kwenye kukuaga jambo lilikuwa la haraka sana na ndio maana hajakuaga. Lakini usiwe na wasiwasi, yeye yupo na atarudi.
Basi sawa, nitamsubiri. Ngoja niende kwanza hapo kwa rafiki yangu.
Sawa, usiwe na shaka, yeye yupo. Huyu kijana inatakiwa kubaki hivi hivi kuto kujua chochote. Swala hili sio wakati wake na alifai kujua yeye. Lazima akose kujua. Atabaki kwa hivyo hivyo. Simwambii chochote.
Wewe hujue, usijue, kitabu sikupi, kwa sababu kitabu ni zamana yangu na mimi ndiye nilipewa mamlaka ya kukificha na kukihifadhi kitabu hiko. Siwezi kukupatia kitabu.
Naomba kitabu.
Sikupi kitabu.
Nitakuja kwa njia nyingine. Sasa hivi si umeninyima kitabu?
Njoo jioni, usiku, swabaha, lakini kitabu sikupi.
Ngoja tuone panapovuja.
Mimi nitapaziba. Maadui ni wengi na wote hawa wanakihitaji hiki kitabu, lakini insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakilinda na nitakihifadhi. Mwenyezi Mungu ninakuachia jambo hili inshallah.
Na ndio naijua thamani yake.
Usifanye hivi mwanangu, mimi ni baba yako na kuhitaji twende nyumbani tukazungumze. Ondoa shaka na mengi utayasikia kwa majirani, kwa ndugu ambao wachache wachache, lakini mimi ni mzazi wako.
Kama alivyokuambia baba mdogo, siwezi nikanyanyua mguu wangu hapa kwenda huko nyumbani kwako. Nitabaki hapa, lada niwe maiti ndo nitafika huko.
Kijana kakumbana nini maskini?
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilotegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea.
Maadui wamekuwa ni wengi na wote hao wanakuhitaji wewe wakutumie. Sasa nipe njia, nifanye nini ili niweze kukudhibiti na ubaki kwenye mikono yangu?
Nilikwambia kunifuna kwako mara kwa mara ndio suluhisho ya kuleta wabaya, unijua nipo wapi.
Sawa, lakini mimi bado nina hamu ya kukusoma na nifahamu ni nini umebeba ndani yake.
We ni mzembe, au nisomi mara kwa mara. Ukiwa unanisoma mara kwa mara, ukipata suluhisho ya kuwasaidia watu.
Sawa, sasa basi Nipe njia. Je, niendelee kukusoma au niendelee kukufunika?
Ndiyo, nisome mara kwa mara na unisome sana.
Sawa, nitakusoma sana.
Mbona kama nimehisi uwepo wa kitabu? Hapana, hii itakuwa kweli. Kichwa changu hakijawahi kuniongopea hata siku moja, na kitakuwa hapa hapa maeneo ambayo mimi nipo, hakiko mbali. Sasa kwa hili sitolikalia kimya, kwa sababu nimepata historia kubwa ya hichi kitabu. Kama nitakitia mikononi, ni lazima nitakuwa mtu mkubwa sana, hakuna kitu kitakatiza mbele yangu. Sasa siwezi kuachia, ni lazima nilifanye hili. Nitafanya juu chini nipate hicho kitabu. Hakuna mwingine atakayeshika zaidi yangu mimi, ni lazima tu.
Najua natamani kurudi ulipotoka. Hebu fikiria vizuri. Ina maana ulitaka kuondoka na kuniacha hivi?
Hapana, sikuwa nataka kuondoka, ila nilikuwa najaribu.
Na vipi kama ungeondoka kweli?
Kama ningefanikiwa, basi ningerudi tena, maana ningeamini hii ndio njia naweza kuondoka na kurudi. Nisingeweza kukuacha wewe swaiba yangu, lazima ningekufuata.
Mimi sidhani kama hiyo ni njia sahihi, ila unaweza ukajaribu tena kwa muda mwingine.
Hatongile baba
Fikiria kwa makini, haukujia kwa njia hiyo, na huku ni ngumu sana kuondoka wewe.
Kwa unataka kuniambia maisha yangu yote yatakuwa huko?
Hapana, ila fikiria kwa makini, au njoo ujaribu kwa muda mwingine tena.
Nimekuelewa.
Twende. Ah, vipi kuhusu ile vazi lako? Au sasa hivi huoni aibu tena?
Jitue.
Samahani.
Jitue.
Tongile baba.
Kwa nini wewe uko tofauti sana na wenzio?
Kwa sababu gani?
Wenzio nywele zao ziko sawa sawa, ila wewe unasuka.
Unajua kila mtu ana moyo wake na kila mtu ana maamuzi yake. Mimi kabla sijakuja huko nilikuwa siwezi kunyoa.
Yaani hapo nazungumzia utozi, kwa sababu hata kijiji nilichotoka mimi huko duniani kuna matozi kama wewe, kuna Chipota Baba Mu, Sudi Masimbwa pia anapenda sana utozi kama ulivyokuwa wewe.
Utozi ni nini?
Hapo zamani walikuwa wanaitwa Manyangema, ila sasa hivi wanaitwa matozi, yaani wanapenda vishayo ule, si unajua.
Sasa tunaweza tukaenda.
Tongile baba.
Unajua nimepigana sana na yule mlinzi mkuu kwa kitendo alichokufanyia. Baada ya hapo tukaitwa na kiongozi, lakini kiongozi hakuongea lolote kwa sababu anaumwa sana.
Unajua, natamani sana kumsaidia kiongozi wenu, ila na mashaka kwa sababu si ni binadamu. Vipi nikampatia lile ua alafu akanigeuka? Nahisi lile wazo la kurudi duniani ndio litaishia hapo.
Hata mimi sikushauri, ila inapaswa uende afu urudi huku kuja kutusaidia, kwa sababu na mimi pia nahitaji kurudi duniani na pia uje kumsaidia kiongozi wetu.
Nilishaweka ahadi, kwa siwezi kuivunja. Nitaenda na nitahakikisha narudi tena hapa. Siwezi kukuacha mwenyewe swaiba yangu, ila kuna kitu nitakiacha.
Kitu gani hicho?
Nahitaji nguvu kutoka kwa kiongozi wenu, kwa hiyo sina budi kurudi tena huku. Hanipatie hiyo nguvu niweze nikawasaidia ndugu zangu na yeye pia kumsaidia. Tofauti na hivyo basi nitafeli mimi pamoja na nyinyi.
Sawa, wacha nikakuandalie mavazi yako, na ikiwezekana uanze kusafiri leo hii.
Basi sawa, mimi naona limeisha hilo.
Mimi nafikiri hii sio njia ambayo umekujia huku kwetu. Hebu fikiria vizuri kwanza, huku umefika fika vipi? Maana kwa kutumia njia hii ushajaribu mara kadhaa na hakuna chochote ulichokipata.
Hapana swaiba yangu, hamna kitu kingine chochote ambacho mimi naikumbuka zaidi ya hilo ua. Sidhani kama kuna kingine.
Sawa, lakini haina mafanikio yote mpaka sasa. Hebu twende kwa ukapumzike, alafu na wewe ufikirie ulikuja kujaje huku.
Kwa sababu nimeshafeli, haina haja ya kupinga kauli yako, tunaweza kwenda.
Sawa. Inaonekana haitajiki aonekane kipindi anaondoka. Inapaswa akirudi muulize, atanipatia majibu tu nadhani.
Mzee, mimi nimekuja. Nimefikiwa na mgeni nyumbani kule. Ndo baba wa yule mtoto niliyokuwa naishi naye, na anataka kumchukua aondoke naye.
Anataka kumchukua?
Ndio.
Wewe umekubali?
Sijakubali. Hawezi kuondoka naye kwa sababu yule ndo ngao yangu mimi.
Wewe inabidi ile jambo ulishikilie, usije ukaliachilia. Na kama itakuwa umeliacha basi sisi tunakula nyama wewe. Hatuwezi kukuacha bana. Ana huo mzigo unao wewe.
Allah Akbar. Wewe ni nani?
Wewe ulisema nataka kuniziba. Ziba sasa.
Sisi zamu yetu imeshapita, bado zamu yako. Kwa hiyo inabidi uliangalie hilo, na sisi tutafanya mpango wa kuweza kukaa kikao haraka ili tuweze kulifanyia hili jambo haraka.
Hilo jambo sijaliruhusu na siliruhusu litokee hata mara moja, maana ndo litanivunja mimi uaminifu wangu na ukubwa wangu wa hapa. Naheshimika katika kijiji kwa majambo haya. Kwa siwezi kuruhusu kitu kama hicho kitokee hata mara moja. Kwa mzee wangu, nimekuja kwako ili ushauri wangu tulifanye hili jambo kwa haraka, mapema mno, ili heshima yangu ibaki pale pale, maana naenda kuumbuka sasa, na sitaki litokee kuumbuka mimi. Unishike mkono mzee wangu, naomba unishike mkono.
Sawa, nimekuelewa. Hiyo wala usiwe na shaka nalo. Mimi nitafanya mpango wa kuwaita wenzangu ili tukae kikao ili jambo liweze kwenda haraka. Haina shaka.
Sawa mzee wangu, jambo nimekuachia wewe, mimi naondoka.
Sawa.
Allahu Akbar.
Nipe kitabu.
Sawa, nitakupa. Nitakupa.
Nipe kitabu.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilitegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea. Sina amani tena, sina amani tena, sina amani tena, sina amani tena. Huyu mzee asota juu kimtaja jina lake mara ghafla anatokea. Huyu mzee arumbaka mkamwana wake ni aibu na fezea. Jamani, jitu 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 la